Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifuata. Kitu kuna kuleta information yenye napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. FARDC wana bombarde Twangiza, donc Twangiza iko carrière minier yenyewe. Drone ya FARDC inakuya na kubombarde, kudétruire usine yote yenyewe ilikuwa iko nafanya oro pale. Donc oro na malingots za mingi zilikuwa natoka pale zinaenda vers Rwanda. Donc zile matériel ziko pale ni matériel yenyewe ba Rwandais après kukamata kamata mingine balienda banainstaller pale, donc banaanza kuexploiter oro, donc comme si ni nchi yabo, donc comme si hakuna kitu, comme si hakuna mwenye nako, donc bakaanza kuexploiter maoro gisi banataka, lakini drone inabagonga pale le 15 leo asubuhi, donc inye na détruire, donc imekuwa catastrophe kwabo. Saa hii Rwanda bako nalia sababu oro yenye bamekuwa naiba pale ama malingots ya oro zenye biko natosha pale kila siku kila siku, hatujue kama ni kilo ngapi njo banatosha kila siku, lakini sasa hivi hakuna kenye kimebakia. Drone ya FARDC imegonga na kulunguza kila kitu kenye kilikuwa pale, donc usine na maappareils zote zenye balikuwa biko natumikisha, matériel yote imelungula. Sasa kisi unaona hapa kwa ka video.
Unaona moto? Luhindja Mining yeye. Unaona gisi moto iko napiga maflamme mule ndani. Ile drone yenyewe walipiga sai. Unaona?
Hala makontineli gabene yagireko aho. Hahole ha makontineli gabene yagireko omwizini.
Mission réussie, vraiment mission réussie.
Mulolage muli atambuli bushumi ule musinzige. Hala makontineli gabene yagireko aho. Hahole ha makontineli gabene yagireko omwizini.
Donc ile hali njo yenyewe iko vraiment kitu kile kiko nanishangaza eva Banyarwanda bako na roho nguvu sana. Imagine bu batu bunatoka tu Rwanda bunaingia Congo na bunainstaller manini mashini kupitia hivi vinani bi inconscient bya nani vya M23 na banaanza tu kufanya exploitation ya maoro, madiamants, macassitérite, manini na iko naenda Rwanda tu. Donc bonema si leo bamepata bombardement, donc ile frappe imedétruire kila kitu, hakuna kenye kimebakia. Saa gisi munaona pale kufoto. Basi madétails ya mingi itafata nyuma kuhusu ile bombardement. Vita inaendelea kati ya M23 FARDC na Bazalendo mu materritoires za mingi mu Sud Kivu na Nord Kivu. Saa gisi mnajua vita hii siku yote inaendelea Kabare, Walungu, Kalehe na Bazalendo FARDC bamerécupérer ma villages za mingi na mu materritoires mbalimbali. Donc nawaza information yote kona pita, kila mtu kona fata gisi bitu biko naenda kila wakati, tuko na baletea étape par étape gisi mambo iko naendelea. Na kama utakumbuka saa gisi kwa information yenyewe ilipita, tulisikia kama ama tumeona, donc ni info yenyewe iko confirmée, Bazalendo wamekamata mingini ya mingi na malocalités za mingi: Katasomwa, Tivanga, Kafurumaye, Mundo, Kasirusiru, colline ya Nyangezi. Donc hii colline ya Nyangezi ni ilikuwa fasi moja yenyewe ilikuwa très important surtout kunini ku M23. Unajua kama Nyangezi na pale kwa ile colline na Kamanyola sio mbali sana, vraiment sio mbali sana. Lakini pia kumeshikwa batu ba mingi sana benye bamekuwa nafanya coopération kati yabo na batu ya CRP, donc basoda ya Thomas Lubanga. Batu bako nafanya commerce ya mabunduki na masasi, banaenda Kisangani kule njo kwenye kuko base yabo. Batu ya Thomas Lubanga, ba rebelles biko na uaua batu Muituri, donc biko na kwa naenda Kisangani, bako na bacivils tu, banaume tu mumungini bakongole. Muone gisi bakongole bako na uzisha inchi. Banaume biko tu hapa Bunia, banaenda kule Kisangani njo kuko base kwenye banaenda nunua ma munitions na ma armes, banazitia mu magari, banazileta, banazipatia ba rebelles, ba rebelles banaanza uwa ba population, bandugu yabo. Bandugu bakongole, muko na problème gani mubichwa yenu? Batu bameshikwa Kisangani na ni bamingi sana tena, na bengine ni batu benye banajuikana.
Ni batu be banajulikana, ni bakomesa benye banajulikana benye biko najingiza mu mamafia. Donc makope moya za giza, makope moya ya kuuana, makope moya vraiment sijue niseme aye. Mi sijue kama bakongole bako na problème gani, bakongole biko na problème mukichwa, comme si bakongole bote ni bajinga wala ni bamwizi wala ni esprit gani njo yenye iko nakamata mbakongole. Donc ngambo yetu kunaona tu négatif njo iko ya mingi sana. Imagine batu biko naenda kuleta bunduki banaipatia barebelles na barebelles biko naua njo population. Hakuna kitu yenye biko nafanya, habapiga, hakuna nguvu yenye biko nayo ya kupigana na FARDC, hakuna nguvu yenye biko nayo ya kupigana me biko naua njo basi vile bataingia mwingine banakatakata watu mipanga basi vile. Sasa we mtu mzima, mwanaume mzima, unaenda Kisangani unaleta bunduki juu balikupatia bupesa, unakuya unapatia hawa ba CRP, hawa ba CRP biko naua ba propre ndugu yako mwingine. We uko mutu wala uko nyama? Vraiment tunaomba leta ifunge haba batu babebe tu Kinshasa, babakondane hata Amoro, kama batabaua nabo babaua, sababu Ituri depuis marébellion inaanza batu banakufa hovyo. Tena unaangalia benye biko nakufa ni ba cultivateurs, donc balimaji, bafugaji wa batu benye habayue nini yenye iko naendelea, bainosa wa batu batabakuta bana bakatakata mipanga bana bauaua bure, wakati habajue nini yenyewe inaendelea ndani ya nchi. Haiko bien.
Dans ce message, nous parlions du CRP. Nous vous avions dit que c'est une bande d'aventuriers, une bande de criminels et d'aventuriers. Voilà ces jeunes garçons. Si nous les avions trouvés sur le théâtre des opérations, nous allions tous les neutraliser. Sans pitié. Tous. Mais ils ont la chance parce qu'aujourd'hui, ils sont devant nous. Ils sont devant nous parce qu'ils sont aussi courageux. Non seulement ils se sont rendus, mais aussi ils ont amené les armes qui leur ont été dotées par ces criminels. Et vous attaquez Nyamamba, Tchomia, Kassé, avec un pseudo-général qu'on appelle Lobo, un déserteur de l'armée. Et vous avez eu la réponse. Maintenant, vous êtes là en train de divaguer. Vous êtes dispersés. Revenez vers nous pour qu'on vous rentre à la maison. Votre place, c'est pas en brousse. La brousse, là, la forêt, là, c'est pour les animaux. Revenez. Ça, c'est un échantillon que nous avons ici. Beaucoup se sont rendus. Chaque jour, nous avons des rendus. Et nous félicitons tous ceux qui participent à cette sensibilisation. Je vous ai toujours dit, personne ne peut contrôler ces communautés. Ceux qui pensaient qu'ils allaient contrôler ces communautés, ils ont le résultat aujourd'hui. Ces jeunes-là, ces jeunes venus de Nizi, venus de Mabanga. Voilà. Vous êtes où pour leur imposer encore votre loi? Ils sont devant nous aujourd'hui. Vous voulez avoir les preuves qu'ils ne peuvent pas vous obéir? Mais voilà, les preuves sont là. Parce qu'ils sont devant nous, avec les armes que vous leur avez dotées. Arrêtez. Mais nous, vous et vos amis, nous allons vous poursuivre. Et retenez-le, ce n'est pas des paroles vaines. Nous allons vous faire arrêter, même avec vos complices, où qu'ils soient. Où qu'ils soient. Ici à Bunia, à Kinshasa, nous allons les faire arrêter. Et je le répète ici, nous allons les faire arrêter. On les connaît tous. Vous êtes en train d'exposer la jeunesse pour rien. Vous exposez cette jeunesse pour rien. Imaginez-vous si nous les avions trouvés sur le théâtre d'opération. Est-ce qu'on allait le voir aujourd'hui ici? Est-ce qu'on allait le voir aujourd'hui ici? Pour terminer, je voudrais encore féliciter les différents commandants qui sont devant moi. Monsieur le commissaire de la police, général-major Seguin, le général-major Bruno Mandevu et le commandant région qui est à côté de moi, Mouchima. Nos très sincères félicitations. Nous avons le commandant secteur et toute la justice, le commandant Task Force. Mes très sincères félicitations parce qu'aujourd'hui, ils sont en brousse comme des animaux à cause de notre pression.
Je félicite aussi tous les officiers, comme je le disais avant. Continuez comme ça. Vous faites la fierté de ce pays et vous faites la fierté de cette armée. Merci beaucoup.
Basi ndugu yangu, leo iko mercredi na kipindi yetu ya ukweli kuhusu Mungu, tutakuletea neno fupi sana leo mercredi le 15 Oktobre 2025. Tuko na neno fupi yenyewe ama message fupi yenyewe tuko na leta leo kuhusu batu benye biko na uzisha hii inchi na bengine batraîtres bote benye biko na uisha batu mumungini. Sagisi unaona bale batraîtres ya Bunia benye biko na uisha bandugu yabo, ba propre ndugu yabo. Sagisi unaona bule bubatu pia bwenye bumeshikwa bumejileta na mabunduki, sagisi buko na uwa ba propre bazazi yabo mu village. Vraiment ni huruma sana. Tutasoma Biblia, message yetu iko kwa Ibrania 12 mstari wa 16 mpaka 17. Biblia inasema, jihazarini ili miongoni mwenu pasiwe na mtu mwasherati au mtu asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja. Nyinyi mfahamu kwamba hata alipotaka kuipata tena ile baraka iliyokuwa yake alikataliwa, maana hakupata tena nafasi ya kutubu, ingawa aliitafuta kwa machozi. Hakupata tena nafasi ya kutubu ingawa aliitafuta kwa machozi. Unajua hii message yetu inahusu aba batu benyewe biko na uzisha uriti wabo juu ya chakula, banauzisha uriti wabo juu ya pesa, banauzisha uriti wabo juu ya kudanganyiwa. Donc bakongomani bamingi banauzisha uriti kuma pays voisin juu ya tupesa twenye utakula, kesho unabakia masikini. Ndani ya Kongo vraiment tuko na baesau bamingi, tuko na baesau ba mingi. Donc ni vitu vyenyewe binalumisha roho sana. Aba baesau benye biko na beba pesa ya Rwanda juu ya kuua bakongomani. Ndugu yangu, musifikirie kama muko na msamaha yenye mutapata. Wakati wa msamaha njoo huyu tu. Kama muko na mawazo, nyie ni batu ya Mungu kweli, mnajua kama Mungu anaexiste na Mungu asemake bongo, Mungu aishivyo. Wakati wa kutubu njoo huyu. Kama unajua ulishauzisha urithi wako ukabeba tu pesa twa Rwanda juu ujipatie kapose, ukabeba tu pesa twa Rwanda juu bauwe bandugu yako, wakati wa kutubu ni huyu tu, hakuna wakati ingine. Unajua Biblia inatuambia kama Esau alikosa nafasi hata ya kutubu ilikosekana. Donc ile tu nafasi ya kutubu tena ilikosekana, akauzisha urithi wake juu ya mulo mumoja tu. Donc kwa saa tu unasikia njala, unapenda uharibishe kila kitu. Na kuko batu benyewe banakuwaka na tabia moya hivi, na hawa batu banakuwa bachoyo na banakuwa batu babaya na banaweza kukuua kila wakati. Kuko mtu mwenyewe kama unapenda umsemeshe maneno, umuite tu umpatie chakula, e bwana, atakwambia kila kitu, hata siri ya ndani ya nyumba yake atakupatia. Jua nini? Ulimpatia chakula. Bale ni batu benye habana akili. Unajua Esau aliuzisha urithi wake, aliuzisha nani haki yake juu ya mulo mmoja tu, lakini alikuwa kuitafuta kwa udi na uvumba, bikakosekana. Ile baraka ya kumupa tena haikukua. Sasa hii ilikuwa symbole kubwa sana ndani ya Biblia, iko natuonesha sie banadamu baleo hii message yenye Mungu alitupatia ili sie banadamu baleo tuitumikie. Haupashe kuhusisha nchi yako juu alikupatia tu pesa weye. Ndio tunatoka mkusema hapa, angalia vitu vyenye batu ya Ituri bako nafanya. Bajene ama batu ba commerçants bako tu pale pale. Ye déjà ni commerçant, jua anajulikana ale banaongea na Thomas Lubanga. Thomas Lubanga anawapatia mission ya kwenda Kisangani kusombaka mabunduki, masasi, kuletaka kubapatia huku Muituri baende na uwa ba ndugu yabo. Sasa selo we ndugu yangu, uko naona kama nini njo yenyewe tuko nafanya pale? Ni nini njo yenyewe tuko nafanya? Bakongomani, ni nini njo iko ndani ya bichwa yenu? Wakati wa kutubu njo huyu bandugu. Munapana inchi, munauzisha urithi wenu ku Rwanda, munauzisha mali yenu ku Rwanda, donc munaipana juu ya chakula, munasaliti nchi yenu juu ya chakula yenye Rwanda iko nawapatia. Munafikiria mutapata tena neema ya kurudisha ile urithi wenu? Kama leo Rwanda inabanyang'anya partie ya Kongo, Bale Batusi, munawaza kama nyie muko na uwezo wa kurudisha tena ile urithi? Unajua kila kitu kenye muko nafanya bakongomani biko na baona, na ndani ya mioyo ya bakongomani banaanza kubakaribisha kama ni maadui. Unajua na kuwaka napinga sana habari ya kusema kama ombea adui yako aishi siku mingi. Mimi naipingaka sana sababu sio kila adui njo mwenyewe utamwombea. Unajua tayari nyie kila kitu kenye muko nafanya bakongomani bana bakaribisha ndani ya mioyo yabo kama ni maadui. Na wakati nyie mnakuwa maadui wa bakongomani, mujue kama soro yenu itakuwa ya mubaya sana. Unajua kama leo hii mnapita mnaona bana bapigia mikono, bana bachekea, mnafikiria kama bakongomani bana bapenda. Bakongomani hababapende, lakini banaogopa bunduki yenye muko nayo. Nyie hamuwezi simama leo mbele ya bakongomani bila bunduki, mnafikiria kama kuko kenye munaweza sema batabasikia na batabararua. Bakongomani banaogopa bunduki sababu munaua bila donc bila kuuliza. C'est pourquoi bakongomani banaweza ona mupige mikono, munapiga mikono, lakini sio juu ya furaha. Kama unasoma kitabu kia Zaburi 109 verset 9 mpaka ku 12, inasema kama kusiwe hata mutu wa kumusikilia huruma. Unajua kama sio kila adui njoo unaweza kumwombea. Kuko baadui wengine ukimwombea aishi siku mingi, magumu yako yanaendelea. Wakati anaishi siku mingi, kifo yako inakuwa karibu. Wakati anaishi siku mingi, familia yako itaangamia. Ndio maana sio kila adui tunaweza kumwombea. Hawa maadui wenye biko naangamiza batu ndani ya nchi yetu kila siku, tutabaombea bakufe. Kwa kuwa Mungu alishasema kama mzaliwa wa kwanza aliuzisha urithi wake kwa ajili ya mulo moya tu. Na hawa baadui benyewe tumebakamata sawa baadui benzetu bakongomani benye bameuzisha nchi yetu juu ya pesa ya siku moya, tutabaombea bakufe, hakuna mwenye atabakia. Mujue hata kama utapata pesa leo utakimbia Bulaya kwenye mnakimbiaka. Tuliona bale ba konsia bengine benyewe ba criminel de guerre balenda kukutana Nairobi, bakaongea ongea, bali ilikuwa échec, hakuna kenye balifanya pale kenye kitasaidia ba Congolais. Ba mwizi bako najitantamua kwa naongea au nom du peuple. Peuple gani yenyewe mko naua busiku na mchana? Peuple gani yenyewe mko naletea mateso wakati mulisha iba franga? Munaiba franga ya nchi yetu, ile franga munaigeuza, munauza mabunduki, munaanza kutuua, munaita pays étranger Rwanda kama na nchi zingine. Leo tunaona na Makenya inaingia iko naua bakongomani, kisha Mungu anadanganya bakongomani asema oh, tuko na kuya au nom du peuple. Ni peuple gani yenye mko naua busiku na mchana yenye mutajisemesha kama tuko nafanya hivi jo au nom du peuple? Munamwanga damu au nom du peuple, munaiba au nom du peuple, munamaliza au nom du peuple, muko nafanya kila kitu au nom du peuple. C'est pourquoi unaona bi politicien bya mingi bya Congo ni bisataniste. Unaona kimoya Mungu alikiconfondre kile kinani kiuaji kingine kia John Numbi, Mungu akakiconfondre akakiaibisha. Unajua Farao alikuwa na moyo mgumu sana. Donc Biblia inatuambia kama Mungu akaongeza nani roho nguvu, donc akamwongeza moyo mgumu, jua nini aibike mara moya. Alifanya moyo mgumu, alifanya moyo mgumu, lakini Farao alianguka na akakuwa humilié kabisa. Ndio maana Biblia inatuambia kama Mungu anainuaka bale batu bajinga, bale benye tuko naona kama biko faible na kubafanya kuwa bakubwa, na bale benye biko najifanya bonjo biko ba plus fort na kubashusha. Biblia iko natuonesha kama Nebukadneza alikula mayani sawa mbuzi miaka 7 ndani ya pori, mfalme mwenye alitingiza dunia. Musifikirie yenu nyie itakuwa tofauti na bengine. Tuliona ba Mobutu balipita, tuliona ba Saddam Hussein balipita, tuliona ba Gaddafi balipita, tuliona ba Idi Amin Dada balipita, ba mingi ba homme fort ndani ya hii dunia balipita. Na nyie soro yenu iko tu, munauzisha inchi kwa ajili ya pesa. Jua kama Mungu atabalipa. Mumekuwa baenemi ya nchi yetu, mumekuwa baenemi ya nchi yetu, mulaaniwe na bizazi byenu byote wenye biko nakula hii pesa ya damu, mulaaniwe. Na kwa kuwa Biblia ilishatuambia kama ukiua mwanadamu damu yako na wewe itamwangika, ukimwanga damu ya mwanadamu damu yako na wewe itamwangika. Mungu atabasukuma nafasi yenyewe, nyie bote mutaingia mushimu na mutamalizika na mutalipiwa kwa matendo mabaya, matendo ya mauaji, matendo ya magumu, matendo mashida zenye muna impose bakongole, shida zenye habakuwa napata. Muko naenda munaleta Banyarwanda wakati munaya bale ni ba criminels benye du siècle, sababu bo balishajua kama hamuraisonner yake vizuri, sababu intellectuel wa Kongo abruti wa Rwanda mwenye hana kitu anaweza kia na tupesa, anamununua intellectuel wa Kongo, anampatia tupesa na anaanza kumumanipuler na bimakoti na bima français biote binaonekana bure. Banafika kule banaanza bacheka, na njo maana biko na biua Kuma njia mingi, banabiua ku ukimwi, banabiua ku masumu. Wakati ya RCD hapa tuliona balibimaliza bipoliticien congolais bilimalizika. Unaangalia, angalia kama unakumbuka ba politicien yote wenyewe walikuwa mu RCD, leo ni ba kidogo tu njo biko, ba mingi balienda un na un, bote baliangamia. Unaona, Mungu atabaconfondre kwa damu yenye muko na mwanga ya bila hatia ndani ya hii nchi. Mungu atabaconfondre. Najua mtaniona mwenda bazimu, lakini Mungu mwenyewe yuko ananituma nifanye hii message. Yeye njo anajua kwa nini anataka hii message ibafikie. Najua hata kama utaweza kusikia utanichamba, masikio yako ifunge tu, lakini ukisikia hii message inakuhusu kokote kwenye huko. Ulishajua kama unajua kama ulishakaua mwanadamu ndani ya Kongo juu ya hii mavita, ulishakaua maisha yako, unajua kama maisha yako ni mabaya, maisha yako ulishaungana na bene, maisha yako ulishakauzisha urithi juu ya pesa, ukabeba pesa ya Rwanda ukabaonesha njia ba ennemi baingie bende bauwe bakongomani. Hii message inakuhusu popote pale kwenye utakuwa. Kama utasikia hata kidogo utaipitisha mbio, jua kama moto inakuwa na itakuwakia popote pale. Unaona, itakuwakia tu, sababu Mungu sio mwanadamu. Unajua kama batu banamzoea Mungu kupitia banabii ba uongo. Banabii ba uongo bako nafanya masarakasi, bako nafanya bikolokolo, bimamai, mamafuta, bengine banaanza pakalana na mamavi, bengine banaanza vulana manguo buchi, unakuta banaanza ku maana tulishaona kila aina. Sasa batu bajinga banazoea Mungu kupitia zile mapratiki za bale bamwizi. Lakini sasa kumbuka kama Mungu sio mwanadamu, ndugu yangu. Mungu asemake bongo ya Mungu inagawaka, lakini wakati itafika utajikuta unaingia mumutego, unaanza lia, haujui nini yenye utafanya. Utauana sawa gisi mnazoea kuua, mnaona kama nyie kuua ni sawa gisi mko naua kuku, lakini jua kama Mungu mwenye aliumba hawa batu benye damu iko na mwangika kila siku, one gisi bakongomani bako nalia Nord Kivu na Sud Kivu. Ni bora kuwa masikini na uache mutu akufe siku zake zenye Mungu alitaka akufe, kuliko weye utoke kule juu ya njala yako, tamaa yako, bwizi yako, banakupatia ka pesa kule kama kutoka Rwanda, we ule tumbu yulu asemi njo mimi nakuya na M23, munaenda munaanza uwa batu. Ole wenu, Mungu aishivyo, mutamalizika nyie bote, mutaingia ndani ya shimu na mutafinikiwa, sababu Mungu yenye anasema binagauyaka. Imagine kuko banabii ba uongo ba mingi juu hata na Corneille Nangaa mwenyewe utamwona kabisa apele kuua batu bote mko na uo, na yeye anasimama anaanza soma Biblia. Unaona benye balimuleta Corneille Nangaa ni ma confession religieuse, ni pasteur. Sasa unaona kama wale wapasteri ba vile ni bapasteri ba uongo, manabii wa uongo. Unaya manabii wa uongo, mtu anawazaka tu mpaka ule mtu mwana tabiri. Hapana. Sio tu kutabiri uongo njo kuwa nabii wa uongo. Pia kutumia maandiko ya Mungu wala kutumia kazi ya Mungu mubaya ni kuwa nabii wa uongo, sababu uko naleta bienye habikuwake unabitia, sababu uko nabii wa uongo. Banabii ba uongo biko ba mingi sana. Aba benye biko najifanya ni bapastere, biko napoteza batu, mkubaingiza batu mumashimu. Angalia gisi leo batu biko naangamia, na unakuta mtu alishaangamiza batu na baki Nazariasi bote wale ni bapastere, manabii wa uongo benye biko na mwanga damu ya batu busiku na mchana. Basi ndugu yangu, vya kusema viko vya mingi na muda wetu uko mfupi. Unajua muda njo inakuwaka enemy ya maisha yetu. Lakini sasa message hii niko nakupatia we ndugu yangu mwenye uko unanifuata ndani ya pori kwenye uko naua batu, kama utasikia hii message tu usinizarau, usinione mie, ona Mungu mwenye aliumba batu yake. Geuza mawazo yako, utafute njia, ukimbie hawa bauaji, wende utubu kwenye utapatikana. Wende utubu ndugu yangu, kenye kitakukuta kitakuwa kia mubaya zaidi. Wende utubu, wakati njoo huyu. Usifikirie kama mi nasema hii neno unanizarau, unaona kama ni mie. Sio mie, Mungu anakutumia hii message. Utubu maisha yako juu hata kama utakuya kufa usikuye kufa na damu ya batu. Basi acha tuombe. Mungu mwenye nguvu, kwa neema yako ulitupatia na uwezo wa kuhubiri na kufikisha message kwa batu yako, tunaomba sasa Roho Mtakatifu wako ashuke na kuingia ndani ya aba uaji, kubadilisha mioyo yabo. Sawa gisi unabadilishaka batu ba mingi wenyewe balikuwa nafanya mabaya na ukabadilisha wakakuwa batu bazuri. Umbadilisha Sauli kuwa Paulo. Mungu ulivyofanya kwa ule wakati, fanya na kubadilisha aba batu babaya, baache njia zabo baya, bakurudilie weye Mungu na baachane na hii mambo ya kuua watu kila siku. Asante kwa kuwa Mungu tunajua wewe unatendaka na utaendelea kutenda, sababu mbingu na dunia ni mali yako na hakuna mtu mwenye alikusaidiaka. Kwa kuwa wewe ni Mungu, Mwenye unaona ndani na unaona nje, basi utusaidie sie bote ni banadamu be tunafanyaka zambi. Kwa jina la Yesu Kristo tubadilishe. Tunakuomba Bwana kwa siku ya leo Bwana, hii neno yako ijenge katika mioyo ya watu batatusikia kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, partage hii video sana, nitakuomba uikatekate uitie hata kuma TikTok, uisukumie benyewe habana uwezo wa kufata YouTube, batufate hata kwa TikTok. Tukutane ku numéro ingine. Merci. Najua kipindi yetu ya ukweli kuhusu Mungu kila mercredi tutakuwa na pasteur mwingine na bapasteur mbalimbali batakuwa biko na tupatia neno kwa sababu njo tumeianza, lakini siku zinakuya tutakuwa na bapasteur mbalimbali batakuwa biko na tupatia neno kutoka fasi yote mudunia, Canada, Amerika, hapa kwetu Afrika, fasi yote. Tukutane ku numéro ingine. Merci.